Hali yako mpenzi msikilizaji, leo tuendelea sehemu ya 12 ikiwa ni mwendelezo wa Dark Birthday. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Atuganile Mwakaleli. Unaweza kuwasiliana naye kupitia nambari 0714443433. Unapata simulizi hii kwa njia ya sauti kutoka kwangu Laila Timboya kutokea katika studio za Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743 217 523. Sehemu iliyopita iliishia pale ambapo mtoto wa Vanessa alienda mbele ya mama yake na kumsalimia. Nini kiliendelea? Tiririka nami ili nipate kukujuza ni kipi kiliendelea. Kama wewe ni mpenzi wa simulizi za sauti, unaweza kwenda kwenye kurasa zetu YouTube pale, kama zilikupita ukasikiliza, ukasubscribe na kualika rafiki na jamaa kadri unavyoweza ili kuburudika na kuelimika. Na kama ni mpenzi wa simulizi za maandishi, unaweza kutembea kurasa zetu za Instagram, Facebook na WhatsApp group zetu. Karibu tuendelee tulipoishia. Nini kiliendelea? Niliogopa na kutetemeka. Yaani huyu mtoto anatembea jamani. Nilishangaa sana. Sasa wakati nashangaa, mlango ulifunguliwa. Aliyeingia alikuwa ni Valentine, ambapo mtoto alimkimbilia Valentine na kumlaki kama vile watoto huwa wanalaki wazazi wao. Mimi nilikuwa natetemeka tu. Basi Valentine alimshika mshika kichwa huyu mtoto huku akimwambia, hujambo? Jambo baba. Yaani mimi nilikuwa naogopa sana. Yaani mimi nilikuwa naogopa sana hili jambo. Basi Valentine alikuja na kukaa karibu yangu. Na mtoto alielekea kwenye chumba cha akina Maria. Nikamwangalia Valentine na kumuuliza, umeona kawaida hiyo? Valentine pia akaniuliza, kwa nini unasema hivyo? Mtoto mdogo anaweza kutembea na kuongea? Yote yanawezekana. Mbona hujaniuliza kuhusu wanyama? Umeshawahi kuona ng'ombe au mbuzi akizaa? Je, watoto huchukua muda gani kutembea? Sio huwa wanatembea hapo hapo tu. Kwa nini usishangae kwa mtoto wa binadamu? Binadamu ameumbwa na akili kubwa kuliko mnyama. Hata hivyo, huwa binadamu wanawekwa kwenye kundi la wanyama. Kwa nini wewe uwe tofauti na wanyama? Kwa nini wewe tofauti na wanyama wengine? Lazima binadamu wafanane. Watoto wengine huwa wanachelewa kutembea kutokana na mazingira, ila kiuhalisia mtoto anaweza kutembea hata akiwa siku moja kutoka azaliwe. Umeshawahi ona kuku akitotoa vifaranga wewe? Vile vifaranga huwa vipo chini tu na haviwezi kutembea. Unatakiwa uwe na utashi wa kutosha kufahamu haya. Nilikaa kimya maana sikuelewa kabisa. Yaani mtoto wa miezi miwili sio mitatu anatembea jamani. Haya ni maajabu, tena maajabu makubwa sana. Basi nikamwambia Valentine, sijawahi kuona mtoto wa namna hii. Akaambia huwezi kuona yote katika dunia. Kuna ulioyaona na kuna mengine bado hujayaona. Bora mimi niseme nimeona mengi, sababu mimi ni daktari na huwa najua na matatizo tofauti tofauti, watu mbalimbali. Ila huwezi kuona mengi, maana huna taaluma kuona mambo mengi. Maana huna taaluma kuona mambo mengi ya watu. Nilipumua kidogo na kumuuliza, kwa hiyo ni sawa kwa mtoto kutembea kwa umri alikokuwa nao? Yaani Vanessa, ina maana kwa mifano yote hiyo hujanielewa? Ni sawa ndio. Huoni kwamba ni mtoto wa jini ndio maana imekuwa hivyo? Huyo jini kazaa na jini mwenzie. Si amezaa na binadamu? Kwa hiyo unafikiria tu kwa kuwa ni mtoto wa jini badala ya binadamu. Acha mawazo potofu wewe.
Kwanza mama ana nguvu kubwa sana. Kwanza mama ana nguvu kubwa sana ya kurandisha vitu kwa mtoto kuliko baba. Kwa uwezekano wa huyu mtoto kuwa binadamu ni 100%. Mambo mengine mnahitajika kuwa wasomi kiasi ili muelewe. Napata shida kidogo kukuelimisha. Mtu uliyekimbia umande, unajua hilo. Hapa kidogo nilijihisi vibaya kuwa anapata shida kutuelezea tuliokimbia umande, ingawa ni kweli sikuendelea na masomo sababu nilifeli. Ila hii haina maana kuwa mambo mengi siyajui. Yapo ninayoyajua na hapo nisiyojua, ila ya hapa yananishangaza sana. Valentini akainuka na kuelekea zake chumbani, na mimi nikainuka na kumfuata ili nimwombe pesa ya ng'ombe. Basi nilipoingia tu chumbani, macho ya Valentini yalitoa kwenye tumbo langu na akatabasamu na kuja kunibusu tumboni, huku akisema, wow, nimefurahi sana kuona mimba yangu imeanza kuonekana sasa. Tunazidi kukuza familia yetu hadi raha. Kiukweli huyu Valentini alikuwa ananishangaza sana. Hivi ana wazimu au ni kitu gani? Mimba gani iliyokuwa kubwa kwa siku moja? Huyu mwanaume akili yake ikoje? Alafu sio kwa siku moja. Ila sikumbuki lini nimeshiriki naye tendo la ndoa. Maana huwa anamkwepa. Alafu nishaambiwa kuwa ni mimba ya jini. Sasa huyu Valentini anajiaminisha vipi kwa mimba ni ya kwake? Nikamwangalia na kuacha mada ya mimba mbali ili mwambie jambo lingine. Mume wangu, kuna pesa nahitaji kutoka kwako. Akaniangalia na kutabasamu, kisha akasema, Malkia wangu, sema chochote utakacho. Kwa namna ambavyo tumbo lako linanipa furaha, basi nipo tayari kupatia chochote kile. Nilikuwa nahitaji milioni 2. Milioni 2 tu? Usijali mke wangu, nakupa 3. Ni kweli kabisa, alifungua begi lake na kunipatia milioni 3. Kisha akasema kama hazitoshi utaniambia kuongezea kipenzi changu. Yaani Valentine hakuniuliza kuwa anahitaji pesa ya nini, wala hakuwa na mashaka yoyote juu yangu na juu ya uhitaji wangu wa pesa. Nilitoka nje ya nyumba na kujaribu kumpigia Saida simu, huku nikiwa sina imani kama simu yangu itapokelewa. Ila akapokea simu yangu na kuniuliza, Vanessa, una shida gani na mimi tena? Nikamwambia naomba unisamehe kwa mambo yote yaliyotokea. Hapa nimeshamwomba mume wangu pesa ya ng'ombe na amenipatia milioni 3. Mimi si lolote bila wewe. Nahitaji ushauri kutoka kwako. Ninunue ng'ombe nipeleke ama nipeleke pesa? Nenda kwa mganga umuulize pesa ya ng'ombe ni kiasi gani. Atakutajia pesa na utaangalia kipi bora. Kama utampatia hiyo pesa atakayokutajia, kama utampatia hiyo pesa akanunua, utanunua mwenyewe. Ila kwa udhaifu wako unaweza kupata ng'ombe hii pesa. Ndio utapata. Tena pesa inabaki nyingi tu. Asante, ila ningependa sasa tungeshirikiana Saida. Hapana Vanessa, bado najipenda, naipenda familia yangu, nampenda mwanangu. Siwezi kwa kweli. Huyo jini baba wako nishamuogopa, asije karibu maisha yangu bure. Sikuwa namna ya kuendelea kumshawishi Saida zaidi ya kumshukuru tu na kwenda kuendelea na mipango yangu mingine. Niliingia ndani huku nikiwaza namna ya kumwaga Valentini, ila kabla sijamwaga nilimkuta amejitayarisha na kusema nawahi kazini mara moja mke wangu. Yaani kazi zetu hizi hazina kupumzika kabisa. Ubaki salama Vanessa wangu. Nikatabasamu. Basi Valentini alipoondoka hata sikutaka kupoteza muda hata kidogo. Nikamtafuta yule bodaboda wa jana ambaye nilimuelekeza hadi kule kwa mganga ili anipeleke moja kwa moja. Sikujali umbali maana ila alikuwa naye ya kutosha. Nilipofika kwa mganga nilimwambia bodaboda anisubiri, huku nikimwahidi nitampa hela yake ya kunisubiri hapa. Na yeye alikubali vizuri kabisa, kwa hiyo mimi nilikuwa huru kwa huyo mganga. Sikukuta wateja wengi leo, kwa niliingia moja kwa moja kwa mganga, nilimkuta basi nikamuuliza, kwani ng'ombe pesa ngapi? Mganga akaniambia milioni 1.
na 500,000 ukitaka kumpata kwa haraka. Na kwa vile nilikuwa na haraka, hilo sio swala la pesa. Na kwa vile nilikuwa na haraka, hilo swala la pesa lilikuwa ni dogo, halikuwa tatizo kwangu. Nikatoa hiyo pesa na kumkabidhi mganga, ambapo aliwaita vijana pale, akaambia aende kuchukua ng'ombe. Kweli pesa ni kitu kingine kabisa, kwani hata haikuchukua muda mrefu kwa ng'ombe kuletwa pale. Tulitoka hapa kwenye kijiji cha mganga na kwenda kwenye shamba, alafu ng'ombe akachinjwa. Yaani sikuwa namuona mganga kabisa, maana muda wote alifunika sura. Kwa hiyo hata sikujua kuwa anafananaje. Basi ng'ombe alipochinjwa atakiwa ninywe damu mbichi na nyingine ilipakwa mwilini, na kuambiwa na mganga, sasa hapo hutakiwi kuoga siku 3. Habari yako na jini mahaba itakuwa imeishia hapo. Nikafurahi sana kumuuliza mganga, je, kwa hizi siku 3 hatonifuata? Mganga akasema hawezi kukufuata sababu ya harufu ulionayo. Majini wengi hupenda usafi, kwa hiyo usiwe na mashaka kwa hilo. Basi nikafurahi na kumlipa mganga pesa pale, mimi nikaondoka zangu. Nilienda kupanda ile bodaboda ambapo ilikuwa ikinisubiri hadi nyumbani, ambapo ilikuwa ikinisubiri na ikanipeleka hadi nyumbani. Na nilimpatia 200,000 za ziada kwa kunisubiria kule kwa mganga. Niliingia ndani nikiwa na furaha. Niliona wazi hata hii mimba ya jini sasa itatoweka. Nilikuwa na furaha sana. Ilikuwa ni jioni muda niliorudi nyumbani, na nilikuwa nimechoka sana sababu jana sijalala, halafu leo nilikuwa na hizi purukushani. Basi nikajisemea mwenyewe, sijui hizi siku 3 niende nyumbani kwetu, maana hakuna kuniuliza kwa nini, ila hapa huyu Valentine ataniuliza. Nikasema hata Valentine akiniuliza basi nitasingizia mimba haitaki kuoga. Kwa nikajiona niko sawa na maamuzi yangu. Na vile nilikuwa nimechoka sana, nikaamua kwenda kulala, maana macho yangu yalikuwa ni mazito sana kwa mihangaiko. Kweli kabisa kitendo cha kujiweka tu kitandani, nilikumbwa na usingizi mzito sana, tena usingizi ambao haukuwa hata na ndoto. Nikiwa usingizini nikaanza kuhisi baridi, hata nikashangaa na kushtuka. Nikajikuta nipo ndani ya jakuzi ambalo limejazwa maji, huku Valentine akiwa pembeni yangu akitabasamu. Nilishtuka sana na kukaa huku nikimuuliza Valentine kwa mshangao, ni kitu gani hiki? Valentine akatabasamu na kusema, hujapenda mke wangu? Hujapenda kuogeshwa na mimi? Nilikuona umelala ukiwa umechoka sana, alafu ulikuwa na harufu ya jasho. Si unajua mume usipende uchafu. Basi nikakubeba ili nikuogeshe mke wangu. Jambo hilo nilifanya lina ubaya mke wangu? Mumeo nimeamua kufanyia usafi ukizingatia kwa hali uliokuwa nayo, ndio maana nimeamua kukufanyia hivyo. Nikashangaa sana, ila sikupenda, maana dawa zangu zote zilikuwa zimeshaharibika. Huyu mwanaume ana nini na mimi huyu? Mbona simuelewi jamani? Na alikuwa ameniogesha tayari, maana sikuwa na uchafu hata kidogo. Nilichukia sana na kuinuka kutoka kwenye jakuzi na kutoka kabisa kuelekea chumbani. Basi nilikaa kitandani nikiwa nimejiinamia. Alikuja Valentine pembeni yangu na kuniuliza, vipi Vanessa mpenzi, una mawazo ya nini? Sipendi kuona ukiwa hivyo. Mimi nikamwambia sipendi kuoga, kwa hiyo sijapenda wewe kuniogesha. Akaambia, oh, sawa mke wangu, itakuwa ni mimba hiyo ndio inakufanya usipende kuoga, ila sio tatizo hilo, ndio maana nimeamua kwenda kukuogesha. Mimi mwenyewe mimi ni daktari na ninajua matatizo ya watu wengi sana, kwa hiyo usijali, nilielewa hali yako, nilielewa hali yako vizuri sana. Nilipoingia tu na ukuta unanuka jasho, basi nikaelewa kuwa mke wangu hutaki kuoga sababu ya mimba yako uliokuwa nayo. Nakuelewa sana mke wangu. Sikumjibu kitu mimi, maana nilikuwa nimechukia sana kuhusu hili jambo, na nilipoangalia niliona muda tayari umeshaenda, kwani ilikuwa ni usiku tayari. Alafu mimi nimeshatupa 1,000,000 na laki zake huko. Hivi mpenzi msikilizaji, ungekuwa ni wewe ungelifanya nini? Hebu dondosha komenti yako hapo chini ese. Zilipita siku 2 nikiwa sina raha kabisa.
Maana hata dawa zishaharibika. Sasa mimi nawezaje kumkwepa jini mahaba katika maisha yangu? Huyu jini namkwepaje? Nikachukua simu leo na kumpigia mama yangu ambaye alipokea muda mfupi tu baada ya kumpigia. Mama, na tatizo. Tatizo gani? Natamani tuonane nikueleze tatizo langu. Sasa nije au unakuja nyumbani? Nakuja nyumbani mama. Basi nikajiandaa vizuri kabisa na kuondoka hapa kwa Valentine, maana sasa angalau nilianza kupata fahamu. Basi nikaelekea nyumbani kwetu. Nikiwa ndani ya usafiri wa kwenda nyumbani, maana nilikodi gari, nikamwona njiani rafiki yangu wa zamani sana. Basi nikamwambia dereva asimamishe gari na kumuita rafiki yangu. Hadija! Hadija! Hadija aligeuka na kuona ni mimi nimemuita. Alifurahi sana na kunikumbatia. Kwa vile Hadija alikuwa akielekea mitaa ile ile ambayo nilikuwa naelekea, ilibidi nimpe lifti na kuendelea na safari. Ila Vanessa una tabia mbaya, hata kutuambia rafiki zako kuwa unaolewa. Hivi kweli sisi watu wa kusikia habari zako juu juu? Jamani, hata Sara amechukizwa sana na hili Vanessa. Umehudhuria harusi zetu, umehudhuria harusi yangu, umehudhuria harusi ya Sara. Pia tulikuwa pamoja, ila kwa nini hukutaka sisi kuhudhuria harusi yako? Oh, naomba mnisamehe bure, maana ilikuwa hafla. Na hongera sana, naona ndoa imejibu. Hadija alisema huku akiniangalia tumbo langu na kutabasamu, na mimi nikatabasamu. Ingawa kweli nilikuwa naujua mimi mwenyewe. Basi Hadija akaniambia tena, sio mbaya kama tukiendeza rafiki wetu. Ni vyema mimi na Sara tukafahamu unapoishi Vanessa. Nikatabasamu na kumwambia Hadija, kwa sasa naishi mitaa iliyotulia sana huko mitaa wazungu. Hadija akacheka na kuniambia hongera, hatimaye ndoto zako zimefanikiwa mwenzetu. Maana sikia mimi ni tajiri balaa. Sio sisi wengine tuliolewa na hawa wasiojielewa jamani. Tupo kuvumilia tu. Yaani hadi leo mwaka wangapi huu jamani tumepanga? Tena chumba kimoja. Hatuna hata dalili ya kujenga. Maana hata kiwanja hatuna. Pole shoga yangu, ila maisha tu. Vipi? Una mtoto tayari? Ndiyo, yupo mmoja tu. Ndoa ya miaka 5 hadi leo mtoto mmoja? Si ongeze mwingine? Kwa maisha haya haya kuungaunga uzi ndio nijaze watoto kama vile nimeambiwa kuwa nisijaze dunia. Ngoja niendelee kuangalia ustaarabu wa dunia bwana. Siwezi kuzaa ovyo ovyo tu, wakati maisha yangu yenyewe ni pangu pakavu tia mchuzi. Basi nilimwambia dereva ampeleke Hadija hadi kwao, kisha tukabadilishana namba za simu pale. Ila kwa vile Hadija alikuwa na malalamiko sana ya maisha, basi sikuona tatizo kumpatia pesa kidogo ya kutumia na kuagana naye. Kwa kweli alinishukuru sana. Halafu dereva alinipeleka kwetu. Kwa kipindi hiki kwangu pesa haikuwa tatizo kabisa. Nilikuwa na kodi gari lolote lile ninalotaka, maana pesa nilikuwa nayo. Yaani nilikuwa nayo kweli, hata sio masiara. Nikitaka pesa yoyote ile mume wangu ananipatia. Kama sio mauzauza ambayo nakutana nayo, basi mimi ndo ningekuwa mwanamke mwenye furaha kuliko wanawake wote duniani. Nilifika nyumbani na kumkuta mama akinisubiri, na alinikaribisha vizuri tu, huku akiniangalia tumbo langu na kusema, "Oh, mwanangu, hadi raha yani. Hutaki masihara kabisa. Hivyo ndo vizuri sasa. Ukipata mume tajiri unatakiwa ujue kuongeza watoto pia. Ni mwendo wa bandika bandua." Mama alikuwa akisema hayo huku akifurahi sana. Tuliingia ndani na kukaa kwenye kochi, huku mama akiniuliza kwa makini habari za nyumbani kwangu na kipi kinachonitatiza. Nikamwambia hii mimba ndio inanitatiza mama. Inakutatiza nini? Mama, nimejifungua sio kipindi kirefu sana. Iweje sasa niwe na mimba kubwa kiasi hiki? Yaani tatizo ya Vanessa, unajiona bado binti mdogo sana.
Unajiona kutokujua mambo mengi sana, ila hebu jaribu kufuatilia maisha yalivyo. Mwanamke akizaa kizazi kinakuwa wazi na kina uwezo wa kubeba mimba nyingine wakati wowote tokea pale alipomaliza kuzaa. Na kuhusu tumbo lako kuwa kubwa, hiyo ni kawaida kwa mwanamke ambaye tayari alishazaa. Sasa umeshazaa, alafu unategemea kuwa na tumbo dogo kweli? Kweli Vanessa? Hebu kuwa serious mwanangu. Wewe tayari una mtoto mdogo, usitegemee kuwa na tumbo dogo. Kuna watu wana matumbo makubwa kushinda hata lako na hawana hata mimba. Na wao waseme nini? Shukuru wewe tumbo kubwa ni la mimba. Wengine mitumbo mikubwa hatari na hawana mimba wala nini. Hiyo yako ni baraka mwanangu, ni jambo la kheri hilo. Mshukuru Mungu binti yangu. Kiukweli sijui mama yangu alikuwa na mawazo gani jamani. Hata kumwomba ushauri zaidi ilikuwa ni ngumu, maana alijiona kama mtu aliyechanganyikiwa. Basi mama akainuka na kuniandalia chakula na kunipatia. Kiukweli hiki chakula cha mama nilikula sana leo na nilijihisi kushiba haswa. Basi nikataka tena afu nikaendelea kuzungumza na mama. Alafu mama, vipi habari ya Valentino? Namuelewa basi, hata simuelewi jamani mdogo wako. Makundi yake ndio ya wanawake, sijui hata amekuwaje. Ngoja nikuitie, maana yuko chumbani kwake. Basi mama akamuita mdogo wangu. Alimuita Valentino ambaye alikuja na kuongea na mimi. Ila muda huu mama alienda kuosha vyombo. Basi nikaanza kuongea na mdogo wangu. Hebu niambie ukweli, siku hizi unajisikiaje mdogo wangu? Akaniambia mimi sijielewi dada. Sijielewi kabisa yani. Akaniambia najua toka kipindi kile ulipokuwa na Maria, si ndio? Akaniambia ni kweli dada. Hivi Maria alikulaghai kitu gani mdogo wangu? Sikujua kama Maria ana jinsia mbili dada. Mwanzo nilijua Maria ni msichana na alinifuata kwa usichana wake. Nikafurahia kumpata kwani alishawahi sana kuwa naye. Kila kilichoendelea zaidi dada yangu, hata mimi mwenyewe binafsi nilishindwa kuelewa. Nikamsikitikia sana mdogo wangu na kumwambia sikia Valentino, pale nimeleta msichana wa kazi mwingine. Ila cha kushangaza huyo Maria akamtia mimba huyo msichana wa kazi mwingine huyo. Hata mimi sielewi kabisa. Mbia du, sasa itakuwaje dada? Sijui, ila mimi nakuwaza wewe. Ina maana huna nguvu za kiume tena? Mama anasema kuwa marafiki zako ni wanawake tu. Kwa sasa unapenda mambo ya kike, si ndio? Dada, najizuia sana. Hadi unaona najifungia tu ndani. Hata mimi sipendi hali ambayo kwa sasa nipo nayo. Ni kweli kabisa sina nguvu za kiume tena. Sina wanaume ndani yangu mimi. Nipo nipo tu. Kwa kweli niliumia sana. Moyo wangu uliuma kwa haya aliyosema mdogo wangu. Basi nikamuuliza tena, kwa hiyo umekuwa shoga sasa? Umeanza kulala na wanaume wenzio? Niambie tu ukweli Valentino, ili nijue namna ya kusaidia dada yako. Akaambia hapana dada, mimi huwa nashinda ndani, ila huwezi amini dada, yule Baraka yule ambaye alikuwaga mwanaume wako zamani, siku hizi ni shoga. Da, nilisikitika sana sababu story yote ya Baraka mimi nilikuwa naielewa. Tena alikuwa naelewa vizuri sana. Sikuweza kuongea zaidi, nikaona ni vyema nikaongea zaidi na Valentino mume wangu. Anajifanya ni daktari mashuhuri, kwanza niambie namna ya kumsaidia mdogo wangu ili asiangukie kwenye mikono ya ushoga. Basi niliamua kumwaga mama pale ambaye alihitaji nimwachie pesa kidogo kama kawaida yake. Na mimi nikafanya hivyo na kukodi usafiri na kuondoka zangu kuelekea nyumbani kwangu. Kiukweli nilikuwa na hasira sana na Maria, kwani najua wazi ni yeye ndiye alimfanya mdogo wangu kuwa shoga. Kwa hiyo nikapanga kabisa kuwa kabla sijaanza kumueleza Valentine kuwa nitafutie dawa, basi nianze na Maria, maana niliona ni wazi huyu binti anahitaji kunyooshwa. Alikuwa anahitaji kunyooshwa mimi kwanza. Nilifika nyumbani kwangu na kuingia ndani. Nilisimama sebuleni na kumuita Maria. Nikamwambia Maria, wewe, hebu njoo upesi hapa. Maria na Mary wakaja wote kwa pamoja. Na huyu Mary leo Alionekana kuwa na mimba kubwa kuliko siku zote. Basi nilimfuata Maria na kumkunja, nikaanza kumwambia kwa jazba, hivi wewe unadhani nitaendelea kuchekea eh? Umemfanya mdogo wangu awe kama shoga, si ndio? Alafu nataka endelee kuchekea? Hapa hapa nikamnasa kibao cha nguvu sana. Ila ghafla Mary akakaa chini na kuanza kulia maumivu ya tumbo. Muda huu nilimshuhudia Mary akijifungua pale pale chini alipokuwa na akionekana kupoteza fahamu kabisa. Mpenzi msikilizaji, leo tuishie hapa, ila tunapoenda ni patamu zaidi. Simulizi Club, elimu na burudani. Ulikuwa nami Laila Timboya. Unaweza kuwasiliana nami kupitia nambari za simu 0674 475 875.